Ujenzi wa kituo kimoja cha kuchotea maji unafuatia uhitaji wa maji uliopo katika kijiji cha Manza, ambapo upatikanaji wa maji ni kupitia vyanzo ambavyo si rasmi au kupata maji umbali zaidi ya mita 400. Ujenzi wa kituo hiki umefanyika kutoka katika mtandao wa bomba unaopeleka huduma ya maji kwenye kituo cha mabasi kilichopo kwa Songolo. Ujenzi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa 5 na ukamilika tarehe 17 mwezi wa 5 2022. Lengo kuu la utekelezaji wa mradi huu ni kuongeza eneo la upatikanaji wa huduma ya maji pamoja na kusogeza huduma ya maji karibu na wananchi ili kuendana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Utekelezaji wa mradi huu umehusisha kazi ya kuchepua bomba kutoka kwenye bomba inayopeleka maji kituo cha mabasi, kuchimba mtaro wa bomba, ujenzi wa kituo cha kuchotea maji kimoja, ujenzi wa chemba na ufungaji wa dira.
Kwanza kabisa tumeenda kukagua katika mazingira ya chanzo, pia tukakagua mazingira ya kuhifadhia maji kwa maana ya reserve tank, pia ndio tukaja kukagua maana ya mradi wenyewe DP sambamba na nyaraka zake. Matokeo katika mradi wetu, tukianzia kwenye chanzo kule, ndugu zangu, chanzo kipo na maji kweli yanachukuliwa yanaletwa kwenye reserve tank, lakini kwenye chanzo kule kuna tatizo. Tatizo lake ni kwamba kile chanzo kimetelekezwa, na kwa sababu ya kutelekezwa katika chanzo kile kinapelekea yale mazingira au usalama wa maji kwa watumiaji yasiwepo, usiwepo usalama kwa watumiaji wa maji. Chanzo ni kichafu, akisafishwi. Tuliokuwa tumeenda nao kule ni mashahidi. Swala zima la utaratibu wa manunuzi na malipo, ninyi wenyewe ni mashahidi, mmeona malipo hayajazingatiwa utaratibu na manunuzi pia hajafuata utaratibu. Hakuna mahali ambako kunaonyesha kwamba kuna delivery za material hazionekani. Haya, kwenye sehemu ya malipo mahali ambako labda fundi kakiri kupokea pesa hakuna. Matokeo yake taarifa zinakuwa zinakinzana, huyu kaandika kiasi hiki, huyu kinaandika kiasi hiki. Ukanganyiko pia wa taarifa inaonyesha kabisa kuna mazingira kwamba kuna watu waliopewa dhamana ya usimamizi wa miradi wamekula hela yetu. Haya, pia kutokuwepo kwa hizo nyaraka ambazo ni za muhimu sana katika utekelezaji wa mradi, na ukizingatia na mradi wenyewe, Mwenge wa Uhuru hautoridhia kuzindua mradi huu, hivyo inatoa agizo kwa TAKUKURU. Sasa iko hivi, afisa wetu, unachukua taarifa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya zinazohusiana na mradi, unatufanyia uchunguzi wa hali wa matumizi ya fedha za kutekeleza mradi huu hapa, kutoka pale mpaka hapa, hicho kiasi cha shilingi milioni moja pointi ngapi, tupate taarifa ya awali ya uchunguzi wako wa matumizi ya fedha sambamba na uchunguzi uweze kuendelea kwa kina, na wale watakaokutwa na tuhuma hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao, na kupa siku 2.